Chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, kikosi cha Simba kimeandika rekodi yake mpya kwa kupata ushindi mkubwa katika mechi za ushindani ndani ya msimu wa 2023-24. Ipo wazi kwamba ni Yanga ni timu ya kwanza kupata ushindi mkubwa ndani ya mechi za ushindani. Ilishuhudia ubao wa uwanja wa Azam Complex ukisoma Yanga 5-0 KMC, na mfungaji wa bao la kwanza alikuwa ni Dickson Job. Simba jitihada zake za kusaka ushindi mkubwa zilikuwa zinagotea kwenye mabao manne kama ilivyoanza kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi uliochezwa uwanja wa Manungu Morogoro, na ubao ukasoma Mtibwa Sugar 2-4 Simba. Hatimaye wamelipa kisasi kwa watani zao wa jadi kuwa kwenye kasi kubwa ya ushindi baada ya kufanya hivyo katika mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex Februari 28, 2024 kwenye mchezo wa Azam Sports Federation. Ni nyota mpya ndani ya kikosi cha Simba aliyeibuka hapo akitokea Mtibwa Sugar, Ladack Chasambi alifungua kurasa za mabao katika mchezo huo uliokuwa na kosa kosa nyingi za mabao. Kwa upande wa Simba, Sadio Kanoute alifunga mabao matatu akisepa na mpira wake, huku Jobe na Fredi Michael kila mmoja alifunga bao moja moja kwenye mchezo huo. Chasambi alianza kufunga dakika ya 13, Kanoute bao la kwanza alifunga dakika ya 40, dakika ya 52 na dakika ya 54 alikamilisha hat-trick yake ya kwanza akiwa na uzi wa Simba, raia huyo wa Mali. Fredi alipachika bao dakika ya 51 na Jobe alianzia benchi kwenye mchezo huo, alifunga bao dakika ya 72 akiwa ni mkomelea msumari wa mwisho kwa wakusanya mapato walipokusanywa jumla jumla na Simba. Huu ni ushindi mkubwa kwa Simba ndani ya msimu wa 2023-24 kwenye mechi za ushindani. Ikumbukwe kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinaingia kwenye orodha ya timu zilizofungwa mabao mengi na watani zao wa jadi Yanga. Ilikuwa Novemba 5, 2023 ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 1 Yanga 5, na bao la Simba lilifungwa na Kibu Dennis. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.